Uvida au usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ni ile hali ambayo vimelea vya magonjwa vilikuwa vinatibika au kufubazwa na dawa ya aina fulani, ya aina moja. Hiyo hiyo dawa ina ile ile tena, unapokuwa inarudiwa tena inakuwa haiwezi, na dawa haiwezi kutibu tena vile vidudu vya magonjwa. Hii inatokana na vitu mbalimbali, kwamba wale wadudu wanakuwa wamebadilika, wanabadilisha structure yake tunaita, wanabadilisha either alikuwa yuko wa aina hii sasa kabadilika. Anabadilika kwa sababu kwanza moja ya hali ya hewa tu ikibadilika, yule mdudu ambaye alikuwa na wa kawaida kwenye miili ya wanyama anabadilika, anakuwa ni mdudu anayeleta athari, yani tunamuita pathogens. Hii ya pili inatokana na yule mdudu anakuwa anaonja dawa, anaonja dawa kwa kiasi kidogo. Tunasema inakuwa unampa dozi ndogo, ni dozi ndogo ambayo mnyama anakuwa, yani yule mdudu anakuwa anakula kutoka kwa mnyama, aidha kwa sababu umempa mnyama dozi ndogo au ni kwa sababu mnyama ameendelea kujiexpose kwenye yale mazingira ambayo yanakuwa na wadudu. Sasa hawa wadudu kwa mnyama, huyu mdudu kama atabadilika, unajua kuna wale wafugaji ambao wanatumia aidha anatibu mnyama huyo kwa dozi ndogo, au anaona kabisa dalili za magonjwa kwa mnyama huyo hazionekani tena, anaacha dozi, anaishia njiani, afuati ule ushauri wa daktari, anaacha. Kwa hiyo mnyama anaendelea na hali yake, lakini akumbuke kwamba daktari ile dozi aliyotokana na vile alivyosomea, ile dozi aliyompa manake ndio itakaowaua wadudu. Lakini wadudu wale anapokomea katikati, wale wadudu wanachukua dozi ndogo, manake wanakuwa kidogo tu, kama umewafubaza tu, halafu wanaamka tena. Wale wadudu wakiamka tena wanakuwa bado wana jini za usugu. Kwa hiyo wale wadudu wanapokuwa kwa mnyama, ule mtu mwenye mnyama anapomhudumia yule mnyama, kwanza anapomhudumia yule mnyama anaweza akaambukizwa, kwa sababu asipo, kwa mfano anamhudumia mnawa bila kunawa, asiponawa anapoenda kula chakula anamchukua yule mdudu anamweka, yule mdudu anapita kwenye njia ya chakula. Au njia ya pili ni kwamba yule mtu anaweza huyo mtu tuseme anamchinja kuku wake, huyo kuku wake labda au ng'ombe wake, ng'ombe wake huyo alikuwa kwenye dozi, huyo ng'ombe wake manake yule mtu mlaji anapomuingiza, tunasema unapoingiza mazao ya mifugo kwenye system ya chakula, maana unapochinja au unachukua mayai au unachukua au mayai unapoingiza sokoni, au nyama unapoingiza sokoni, au maziwa unapoingiza sokoni, kama mnyama huyo alikuwa anatumia dawa, manake bado dawa ile iko kwenye mwili au kwenye mayai au iko kwenye maziwa. Hiyo ikienda kwa binadamu, binadamu anakuwa anaionja ile kidogo kidogo. Kwa hiyo akionja kidogo, cha kwanza ni familia yako, kwa sababu hapa mayai familia yako itakula, na kwa sababu huyo kuku familia yako itakula, na ikienda manake mkiwa mnaonja mnakula kidogo kidogo, wale wadudu ambao walikuwa wa kawaida kwenye miili ya binadamu wanabadilika, kwa sababu wameshaanza kuonja dawa, wanabadilika. Wanapokuwa wadudu wabaya, pathogens tunaita, hawatibiki tena na ile dawa. Tuseme huyo mtu alikuwa amemnywesha, amemlisha au amempiga dawa mnyama wake aina dawa ya aina penicillin. Unapotumia penicillin alafu unaenda labda mnyama wako anauma kiwele, ukatumia penicillin alafu kakamua bila kusubiri zile siku za kuacha ili kwa ajili ya dawa iondoke mwilini mwa mnyama, unamkamua, hayo maziwa yanapoenda sokoni, manake huyo mtu atakunywa yale maziwa. Ukinywa yale maziwa, wewe na familia yako mtakunywa maziwa, lakini kumbuka mnajijengea nyewe wenyewe ubaya, kwa sababu yule mnyama anaendelea yule mdudu anaendelea kukaa kwenye mwili, yule mdudu kutoka kwenye mwili wa binadamu anaonja. Akionja ile penicillin, manake atakuwa sugu, kwa sababu ameionja ile, anaendelea kuonja kidogo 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 kidogo. Akishaionja anakuwa sugu.
Siku utakapoumwa kwa binadamu, siku utakapoumwa, ukienda hospitalini, ukienda pale madaktari watajaribu wewe kukutibu kwa kutumia penicillin, lakini hautatibiwa. Kwa sababu gani? Wadudu ulio nao tayari wameshaonja penicillin, wamejua, kwa hiyo wamejibadilisha kuikinga ile penicillin. Kwa hiyo wewe moja, utatumia muda mrefu; mbili, utaacha kazi zako za uchumi; alafu tatu, utafanya watu wengine waje kuangalia hospitali au kupoteza maisha.